Endi zake. Sitaki zahma za kuwekwa mimi katikati, in between ya ugomvi wenu mgombane nyie, mtuweke sisi wenye channel. No, sichukuagi hivyo vitu, na ndio maana nikasema lazima I have to play hivi vitu ili vijulikane, na hata wao wenyewe kutajwa hawataki. Napokea simu please. Nazrin, ulikuwa unakoroma ndugu yangu au?
No, mtoto wangu ana mafua kalala.
Ah. Maana mkoromo unaingia vizuri kweli.
Yupo juu ya kifua hapa kalala, anaumwa, ana mafua.
Pole, mpe pole.
Kwa hiyo jamani, ungeni nguvu, mujue Mau yuko wapi. Kama kakamatwa tujue, kama ni yupo tu mwenyewe hajakamatwa basi, au Mau yeye mwenyewe kama hajakamatwa.
Kwa sababu hapa sina hata kitu cha, unajua sina kispika cha kumute.
Ah, ukitaka ni mute niambie tu nitakuona.
Si yupo private huyu Nasra, ndo maana tunashindwa mpaka ujibonyeze.
Kumbe
Lakini ajabu mimi akaunti yangu sijaweka private, ni wenyewe.
Eh, mpaka ujibonyeze, yani tunapata shida kweli yani.
Ni wenyewe tu, hiyo ndio ajabu kweli yani. Umeona kaa hapa iko private, umeona? Ah, huwezi kuona, si utaona.
nimpe nini manjano tia kwa awamu.
Hebu
Utakishampe. Okay.
kwa hiyo haitaki kuwasha hiyo ya blue.
No, huyu anaingia ile anapata meno.
Umeona? Haiko private, sijaweka private.
Bonyeza hiyo ya juu, hebu bonyeza hapo juu juu tena.
Nikibonyeza ndio inakuwa private, ishanambia nikibonyeza inakuwa private. Lakini wamenipa wenyewe
Kuna sehemu labda kwenye setting.
TikTok wenyewe wamenipa siku 30 wenyewe ndio watanitolea private.
Kwa hiyo leo una siku ya ngapi jamani? Si tutapata shida sana sasa.
Ni hata sijui.
Nazrini mbea wewe.
Ya kushinda we zombi. Ah, niache. We ndo bosi wangu.
Yupo kwake Mau mbona?
Ndio maana tukasema tusijudge kitu mpaka mwenyewe aseme, mtu aseme uongo ambao haumo
Eh, ndo maana sisi hatujajaji wala tuhukumu wala tusemi labda kakamatwa, hapana. Yaani
watu wala mkataja watu majina. Subirini Mungu akijalia, iwe yupo ndani yupo nje, atakuja tu kusema mwisho wa siku.
atakuja mwenye kusema hapa, labda ana oda zake, yuko bize. Si unajua sikukuu hizi
Mtenje ubaya mimi
Mie napanda popote shoga yangu, popote napanda.
zinakaribia
ndo vizuri.
Popote kambi babu we. Ah, kwani umenyonga? Wewe ndo unataka kukuza mambo wewe.
Hapo tumeni muamala, mambo yaende.
Sallallahu alaihi wasallam wewe. Unataka kukuza mambo wewe. Hakuna hata aliyesema kama Mau utapeleka polisi.
No, Irfani anase kwa sababu hapatikani toka juzi alipoondoka kwenye live hapatikani, hajaingia nani, ndio maana watu wana wasiwasi, na ilikuwa tayari bodaboda kashamwambia kama unatafutwa na polisi, kwa hiyo lazima watu wawe na wasiwasi.
Na yeye mwenyewe ameshasema watu wanamtafuta. Na yeye mwenyewe si alisema hapa, alisema na mkiona sipatikani.
Ndo namwambia alikuwa kashasema anatafutwa, kapigiwa simu na bodaboda anatafutwa na polisi.
Alisema hapa hapa hadharani, kila mtu alisikia. Watu 300 sijui walisikia hapa, we mwenyewe ukiwemo. Ah, we zombi we. Sio zombi kumbe. Ni huyu sallallahu alaihi wasallam.
No, Irfan jina lake sio sallallahu alaihi wasallam. Sharifa tafadhali.
Mimi nimeshamaliza. Ah, mimi nachoka.
Poleni, nachukua oda, niko busy Nasra. Huku napigiwa.
Wewe naye una lolote ovyo.
Nyo, mimi sio kama wewe hapo napika pika, niko busy na mfumo mama.
Ah, ila wewe mbea da, wewe dada mbea wewe.
Sharifa, Sharifa, tuogope Mwenyezi Mungu. Nimekukuta kwa vijana, nimekukuta kwa wauni. Sharifa, hapa TikTok wewe unafanya tourist. Yaani Sharifa, afadhali mimi naingia kwenye nacheka.
Ha, haya. Live gani ya wahuni ulionikuta mimi shoga wangu?
Wewe nikikupata uko busy kila kona.
Live ya wahuni wapi?
Sharifa, ninakukuta wapi sasa hivi?
Ah, alafu huwezi amini mimi live naenda, mimi live na
Kabla hujakuja hapa. Asubuhi ulikuwa kwa nani? Ngoja, asubuhi ulikuwa kwa nani?
eh?
Asubuhi ulikuwa kwa nani? Nishafunga hiyo ya anaitwa Nasi.
Mimi asubuhi sijaenda, sijaingia, nilikuwa kwa Fela tu.
Huyo Amina. Halafu kaingia kwengine tena.
Aka leo sijaingia kwa
Ndio maana nakwambia.
Ndio maana hapa mimi nikasema
Haki ya Mungu tena leo nilikuwa niko bize vibaya mno leo.
Ila Mau zende
I'm coming.
taja basi mtaijua.
Ah, that's why I mute. I'm coming.
Haya,
Eh, eh. I'm coming home. I'm coming home. Mama vinanuka. Vimeoza. Sasa nafanyaje? Ehe. Ah, chini ya keki niende tena ndani.
Hivi mtu akisema hivi mtu akisema kwamba Mau angenyamaza. Nyinyi mnajua mtu akitapeliwa yuko sawa kisaikolojia. Mau hayuko sawa kisaikolojia dadangu. Yeye anaongea tu kwamba hayuko sawa. Mimi nikimwona Mau mimi namuona yupo sawa, hata si mtu wa kusumbuana naye. Wale dada zake wangemuua.
Sisi tumehisi tu na wewe nawe wewe na unayakuzaga wewe.
Amna, kuna mtu amekomenti kama we uoni huko na macho yako membamba, kuna mtu amekomenti.
kuna mtu ka comment sema kwenye comment.
Sasa mi namjibu namwambia Mau hayuko sawa, hataongea tu kwa Nasra, atakwenda kuongea kila mahali, mpaka kwa WhatsApp group kashaongea, kila mahali kashaongea.
YouTube kashatuma YouTube, kashatuma yeye mwenyewe YouTube.
Hapa alisema bwana leo, na sasa hivi wananitafuta. Wananitafutia mapolisi. Hivi ninavyoongea na nyie hapa wananitafuta. Eh, siku juzi si alisema. Eh, hawa nao wananipigia makelele nisiongee au.
Ila tumsitaje watu jamani, wala nini, yaacheni kama yalivyo. Maua
Hapa hajatajwa mtu maskini ya Mungu wala hajahukumiwa mtu kama kampeleka mtu polisi hapa, hatujaongea, sisi tunahisi tu, kwa sababu yeye mwenyewe alisema yeye na baadhi ya watu wananitafuta.
sisi tumsaidie tu.
Ah, msije mkayakuza mambo tena, maana binadamu bwana. Eh, wanakusemeni huko, wanasema mmempeleka Mau polisi, maana mnaweza kufikisha habari ambazo hata uhakika nazo hamna.
Kuna komenti.
Tupunguze.